Na kuna kundi jingine, kundi ambalo limehamasika, walikuwa pengine katika jamaa tablighi, wengine walikuwa katika jamaa Ansari Sunna, wamepita thanawi zao hizo za kudanganya danganya, maana hizo thanawi za kudanganya danganya. Kuna mambo mengi tu watu hawayasomi, soma vipande vipande, elimu za shortcut. Wameishi katika uhizbi huo kwa muda mrefu, walillahi alhamdu, Allah amewapa hidayah, wakaona kwamba haya tuliyosoma na hawa waliotusomesha hawako sawa. Dawa ikawakuta kwenye vituo, na hawa pia nao wapo wengi. Mimi na wanasihi, wakitaka kuleta ufanisi katika dawa, wakae katika vituo vya Ahli Sunna kwanza wasome. Kweli majukumu kunayo, watu wanakuhitajia, lakini hofu iliyoko ni kwamba kuharibu kwako kutakuwa ni kukubwa zaidi kuliko kutengeneza. Hawa watu wa aina hii wapo, na wengine wao husoma kupitia mihadhara. Umefanyika muhadhara mahali fulani, mahali fulani, mahali fulani, au darasa fulani karuhusiwa, basi atakaa akasikiliza, anakwenda kusomesha. Hakuna elimu ya aina hiyo, hakuna elimu ya namna hiyo, tusidanganyane. Kwa hiyo ukitaka kukaa kusomesha na kufungua markazi ya kusomesha watu, kakae usome. Sasa utasoma miaka mingapi? Maana hizi lugha pia nazo ziko. Utakaa miaka 5 7 wasoma elimu, hata miaka 20 watu wakaa wakasoma. Miaka 20, miaka 30 watu wakaa wakasoma. Kiangalio tu kinachosoma ni kitu gani, wapata faida? Ndivyo walivyoangalia. Angalia salafu walivyokuwa, ndio mwenendo wao huo. Usije kusema miaka miwili mitatu kisha tutasoma sunan, tutasoma kadha sihah. Nani kakwambia hizo sunan na sihah za miaka miwili? Kasema nani habari hizi? Urongo mwingi tu. Kwa hiyo nasaha mimi na zangu kwa hawa watu, sijasema kwamba wajipongwe. Hii dhana atakayefutike. Marakizi za Ahli Sunna ziko nyingi. Pale palipokuwa na wepesi na wewe wa kusoma, nenda kasome, lakini kwa Ahli Sunna wal Jamaa.